Baada ya kurudi tu, japokuwa sasa hivi dunia imetanuka, dunia kwa upana wake, dunia imekuwa kama kijiji. Unakutana na balaa la Musa Conte tayari likitandikwa mkeka.
Kwanza niseme kama ulivyosema, baada ya kurudi nimekuta Musa Bala Conte ametangazwa Yanga Afrika. Kama ulivyosema, mimi bado ni mwanachama wa Yanga na bado nina nafasi zangu katika tawi, katika nafasi, katika vyanzo mbalimbali huwaga napata matukio ambayo yanatokea klabuni kwetu. Kwa hiyo nilianza kuona picha moja ambaye Mwamba Engineer Said yupo na kijana wanacheza video fulani, sijui sijajua nini, Zuna lile Zuna akalipiga sana Zuna
Zuna. Miaka 1880 huko.
Sasa ndio mchezo ile Zuna. Wakati huo dakika fulani zilizofika nikaona mtoto ashavaa jezi ya Yanga anapiga piga mipira. Kwanza niwapongeze viongozi wetu kwa jinsi wanavyopambana, kwa sababu viongozi ndio ambao wanatupa furaha. Kwa sababu yule mchezaji upande wa pili Makolo akina Viola walimtaka yule mchezaji, lakini mwisho wa siku tumwapiga basi tumepita naye. Kwa hiyo ndio tunazungumza ubora wa Engineer Hersi na kamati yake tendaji na sisi wanachama jinsi gani tulivyojipanga. Yaani hapa tunaonyesha utofauti kati ya kuongozwa na wazee na vijana. Wazee mchaka mchaka hawawezi, vijana mchaka mchaka wanaweza. Kipindi kile wao wanaongea
Sasa hapo hapo. Sasa mnataka waongoze vijana wao, wao vijana wanawatoa wapi ikiwa miaka 7 mfululizo hawajazalisha wanachama wapya? Wanachama wapya ndio ambao vijana wao, vijana wanawatoa wapi?
Sasa kwa nini piga piga kelele kila siku, si ndio vijana wao wale?
Sio wanachama lakini.
Simba wenyewe wanachama ishakuwa wana waongozane kiuni tu kama wanavyoongozana, sababu Simba tunaongozana kiuni. Kwa sababu kama leo anaongea hili, anaongea hili, maana timu ambayo ina msimamo. Yaani timu ambayo ni msimamo leo inatakiwa aongee mtu mmoja ili wengine wamsikilize. Kwa mfano sisi Yanga kiongea na rais wa klabu tunajua Yanga ameongea.
Kwa hiyo unataka kusema Simba sigara kali? Unaosha huku, unaosha huku.
Yaani Simba sigara kali na timu ambayo inaendeshwa kiuni. Yaani kama taasisi yote inaendeshwa kiuni haiwezi kufanikiwa. Kuna wengine na wasikilizaji wanasema oh, sisi tumefanikiwa. Kufika fainali sio kufanikiwa, ila kwa sababu wao wana uchache wa mafanikio ndio wao wamefanikiwa. Sisi Yanga Afrika tushafika fainali. Na ndio maana sasa hivi tujenge timu ambayo inakuwa kubwa kuliko msimu yote. Rais wa klabu umemsikia baada ya bonanza kule la kina nani wale, akasema kabisa kwamba msimu ambao yeye kama rais wa klabu, kama kiongozi wa Yanga, msimu ambao anaona moja kwa moja anakwenda kutumia nguvu nyingi kuiandaa Yanga ni msimu huu. Maana yake ni nini? Unajua mchezaji ambaye kwa mkataba wa mwaka mmoja kwenda kumnunua katika timu yetu Tanzania ilikuwa ni vitu adimu sana, lakini Yanga Afrika tumeweza kwenda kuvunja mkataba wa mchezaji ambaye alikuwa na mwaka huu mmoja, tena Uarabuni, sio hapa nchi yetu ya Afrika Mashariki, ni Uarabuni. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kiongozi wetu amekuwa. Na hii niwaambie wale ambao walikuwa wanabeza Engineers kupewa nafasi la rais wa vilabu barani Afrika. Huwezi kufananisha rais wa vilabu barani Afrika na Mangungu, hilo jambo walipo. Unavyomuona engineer anakwenda Afrika, anakutana na viongozi wa vilabu, umeelewa? Anakutana na wachezaji. Ina maana hataki kuambia jambo la kuwa rais. Wewe mtu ambaye uko huku kamkumbe kamkumbe, inakuwa hakuelewi. Yaani engineer kiongozi ambaye wewe angalia hata hivyo kiongozi gani ambaye anakwenda toka mpira wetu umeanza, kiongozi gani ambaye anakwenda kwenye bonanza afu kana watu wanahamu naye kama rais wa nchi kupiga naye picha. Wewe ushaona mfano, unaona kabisa huyu mzee wa makoti Mangungu wapi amekwenda hata akampapania, wataka piga naye picha, mtu ambaye hana mvuto. Lakini ukimzungumzia engineer ana mvuto kuanzia klabu ya Yanga na jamii ya Kitanzania na muona katika vile vitu ambavyo anavyofanya. Kwa hiyo nimpongeze kiongozi wetu katika haya anayotufanyia. Then tuna sisi kama wanayanga kulipa kadi zetu ili mradi tupate mafanikio yale ambayo kiongozi wetu anawawaza.
Wanasema pesa za Aziz Ki kama zimewachanganya hivi, mkiingia sokoni mnasukuma kitakachokaa mbele, nyie ni halali yenu.
Mimi ninachozungumza kitu kimoja katika masuala ya pesa kwamba tukae tukijua hapa ndo panakuja kuzungumzia kiongozi bora, sio bora kiongozi. Sisi kiongozi wetu, kama unakumbuka mkutano wa mwaka jana wa mwaka alisema Yanga ina vyanzo vya mapato, sawa eh? Tuna Azam, tuna SportPesa, sijui kuna mzanani wa jezi. Akasema kabisa vyanzo vya mapato vya Yanga ni hivi. Sisi kama wanachama palipobaki tujazie. Ina maana kwanza yuko wazi. Na maana nina imani hata kama hata huo mkutano mkuu utakuja, rais wetu wa klabu atatoka mbele kutuambia kitu gani atuandalia katika msimu ujao. Atuendeshi vile kamkumbe kamkumbe. Leo atoka Ombaki yule anakaa na midevu yake, anasema timu anaidai ni hela kibao. Umeona shida hiyo?
Ombaki tena?
Yule Ombaki, ile picha ile siku aliigiza ile picha siku ile. Hata kwenda saluni alisahau rafiki. Katoka sadi na mtu la midevu wadogo kama Ombaki hivi. Huyu vipi? Anakuja kuzungumza ni vitu ambavyo vya ovyo. Ila shida kwa iko pale pale. Hawa ndugu zetu akina Viola wamekwama sehemu moja, na kama hawajatoka hii sehemu, wao kila siku watakuwa watu wa shida.
Wamtoe bilionea Mo.
Yaani Mo sio mtu wa mwisho Tanzania kusema sisi Yanga tulikuwa na Manji, baada ya kuondoka Manji mpata haribu. Lakini watakuwaje yani wao kila siku mtu mmoja tu? Hii ndio shida. Ina maana hawa hawajui kwamba mpira atakiwa kiongozi kidogo. Sawa na malengo mazuri. Haya, kubalini basi, nishakwambieni wekeni saini pale bilioni 77 nikupeni hela. Wakubali. Waweke pale wakubali deni la bilioni 77 atoe hela. Mbona hataki kusaini kwa sababu gani? Yule muhindi babu, muhindi mpaka 500 anaandika.
Yeah.
Yule sio Mwarabu. Muhindi mpaka 500 anaandika, nimetoa 500, 600. Ila anapowabana sehemu moja, hawaambii kimeingia nini, yeye anaambia anawadai. Yeye anaambia anawadai, hawaambii kimeingia nini. Sasa ile ni shida. Ndio maana nakwambia sisi katika structure ya uongozi sisi akina Viola tumewaacha mbali sana. Hata unajua Simba inaongozwa na shabiki. Wewe habari unajua?
Nani shabiki?
Inaongozwa na shabiki tu. Wewe ushaona kiongozi wa Simba mtoka mbele wapi? Akaja kutoa yote ushamuona wapi?
Mangungu.
Wamepata bahati wana msemaji ambaye anaweza kukinga kinga mabomu yale mabomu, kila bomu likija anaweka kifua chake. Umeelewa? Kwenye hilo wamepata bahati, lakini wale wangalikuwa na afisa habari tepetepe wale nchi washapotea. Yaani hawamo kabisa kabisa. Lakini msemaji wao anajipapatua, lakini kila akijipapatua timu inamwangusha. Umeelewa? Timu inafanyaje? Inamwangusha. Kwa hiyo wakubali wajifunze kupita kwetu. Kama wao walikuwa wa kwanza kwenye mabadiliko, wameshakuwa wa nyuma. Wajifunze kupitia Yanga Afrika ili wapate mafanikio, waje kuenjoy kama tunavyoenjoy sasa hivi. Sio na Yanga tunaenjoy sasa hivi.
Kuna wachezaji inaonekana mnawanyapia nyapia ama kuwasogelea, akiwemo Mohamed Hussein Tshabalala ambaye baada ya kutua nchini tu jana akawaaga, akatoa thank you kwenye uongozi wa Simba na timu ya Simba kwa ujumla, akiwashukuru kwa miaka yote zaidi ya miaka 10 aliyokaa ndani ya klabu ya Simba, miaka 11.
Kwanza amewaomba pale ambapo amecheza miaka 11, ameomba huko ninakokwenda munishangilie.
Unafikiri inawezekana?
Munishangilie, nimefanya kazi kwenye timu yenu akina Viola, munishangilie. Kwa hiyo msinichukie, munishangilie. Na nani nikwambie kitu kimoja, kama hataki basi ni wao kwa kupaka mafuta tunaongoza.
Inawezekana kweli hilo kama atakuja kwa wananchi?
Hata kama wakinishangilie wao. Lakini akija, hata kama alikuwa wanamuona yule mdogo, atakuwa mkubwa kama kazaliwa mpya. Sisi tunatujua Yanga anapopenda sifa, tutampamba yule kama magazeti ya asubuhi. Kila siku tutamsema yeye. Alafu ni mchezaji ambaye alikuwa kwao anawapa kitu. Sio kwamba kila mchezaji ambaye anatoka Simba alikuwa wapi. Sio kila mchezaji ambaye anawapa kitu kwao tunamchukua. Hata mchezaji tuliyemchukua Simba ambaye alikuwa wapi kitu, tumemchukua Chama, alikuwa kwao msaada mkubwa. Tukamchukua, tunamchukua Shabalala, dili lake limebaki kutangazwa. Sasa hivi alikama anafanya majambo yake kwenye maeneo yetu ya kujidai yale. Unajua yule jamaa anajua yule jamaa yule kwenye digital alikama yule. Haiko vizuri sana. Yule sehemu zali alimwambia nani aiandae yule jamaa. Yaani kama Ulaya, kumbe Jangwani. Sasa yule sehemu kama ile nakwambia sana mambo yale kwa makolo hakuna.
Na vijana wake kina Peter Dingo.
Akina Jola wanafanyia wapi? Hawana. Wewe utakuta kama wakifanya kikao chao. Wewe soma nyuma, kuna soma nini na ukuta. Yanga Afrika tukiongea mabango kama yote, maana yake ile ndio ukubwa.
Mabango kama
Ule ndio ukubwa.
bwana, kuna swala zima la Elie Mpanzu Kibisawala. Upande wa pili majirani zenu Simba Sports Club, kama nyinyi mmevamia upande wao na wao wamehamia kwenye viunga vya Chamazi, wamevamia Chamazi, wanamtaka Failasufi pamoja na Pascal Gaudence Msindo. Shughuli imehamia Chamazi kwa upande wao wao.
Mimi nadhani ukizungumzia Chamazi na akina Viola, eneo Kulwa na Doto. Kulwa na Doto watapata shida sehemu moja tu kwamba hawa akina Chamazi wampata kocha ambaye mshindani. Kwa hiyo hatakubali kumwacha mchezaji ambaye anajua kabisa huyu atanisaidia kwenda akampeleka kwa Makolo. Unajua Fei amekuja kugundua alifanya makosa. Alipata fedha kwenda kama timu ambayo imempoteza. Fei sasa hivi jina lake linatajwa sana muda wa usajili. Lakini baada ya hapo Faisal manake wewe nitakwambia mara ya mwisho kuona Fei kwenye gari yote ya abiria imeandikwa stika yake wa lini?
Asijaona.
Kwa nini? Yupo kwenye timu ya kawaida. Kwa hiyo lazima arudi kwenye timu kubwa. Timu kubwa ndio yeye Mea. Lakini nakwambia wale akina Viola, yule Faisal kama kwa anaondoka Azam, yule Faisal endi Simba. Jicho ile arudi kutia mchanga. Hawezi kwenda kwa sababu gani? Anajua mnakwenda kwenye timu ambayo anakujitafuta. Sasa unaona timu inajitafuta wakati kuna timu huku tayari ishakuwa kwenye ubora. Uenda kufanya nini? Kama ana mapenzi kama wanavyosema mchezaji wao sidhani, lakini timu ambayo ina ubora ya kuletea kama Musa Barankoto na ambaye akaa namba 6. Sukuma gurudumu tuondoke. Wewe cheza namba 10. Wewe una shida gani? Huku na Medicine Shabalala Zimbwe. Anachukua anaweka, huku watu anaweka ndani.
Sisi tunakuja kuwa wa moto. Yaani msimu huu kwa timu hizi hapa hizi za NBC, kama mwaka jana tulizifunga zote, mwaka tutazifunga zote, hatufungi tena. Alafu nikwambie kitu kimoja kwamba sisi kama Yanga sasa hivi tunataka kukifanya kila anapopita wao, tukijua kama ana umuhimu tu kwenye timu yetu, hata benchi tutamweka, tutapita naye.
Hata Msindo
wafanye siri kweli kweli.
Msindo hapo kwa Msindo.
Wewe sikiliza, si ametukuta Yanga Afrika, sisi ametukuta kipindi kile. Tunamtaka Kagere, wanamchukua wao, wamechukulia Nyenzi wale, wamemchukua Miquissone wale, wale wote walikuwa kwetu sisi. Sisi tunakwenda sasa, tuna hela, wanachukua wao, wanapita nao. Sasa wao, kuna mshabiki wao mmoja aliongea jambo la maana sana, nilimuelewa. Anasema mbona tunawatesa Yanga? Yanga ilikuwa haina hela. Unaelewa? Lakini sasa hivi sasa kina vioo vya jamii, sisi hela tunayo. Kwa nini wao wanatutesa? Unaelewa? Kwa hiyo kipindi kile sisi tuna hela kweli. Tuna mchezaji mzuri, lakini wakija wao wanapita naye. Wanapita naye. Kwa hiyo kazi msimu wanayo.
Gusa achia.
Twende kwao, Yanga bingwa tena.
Shukrani sana.
Sahihi.